Kwanza vipi?
Safi fresh.
Nilikutafuta muda mrefu sana kwa sababu kuna kitu kidogo nataka tuongee.
Kitu gani hicho kiongozi?
Yaani kuna dogo wangu fulani hivi Longido, si unamjua?
Longido?
Eh.
Kwani wewe nani yako yule Longido?
Mimi mdogo wangu yule.
Yaani kiongozi, ni story ndefu sana ambapo kwamba nitakwambia. Na wala sio ya uongo. Kama Bongo Kid zile katuni za Kiswahili, kuna dogo mmoja huyo anaitwa Jini. Unaona yule dogo yule? Yule ndo jini Kitwana. Yule dogo yule, kuna kipindi kimoja alikuwa ni kakaasa ndugu yako Longido sijui nani, au amepita na kundi lake pale, wanasema anakwenda kumvamia. Mimi nikawakataza nikamwambia msiende. Siona? Lakini wao hawajasikia. Sasa mimi naona washageuzwa mizimu ama misukule. Ila kitu kimoja nitakusaidia. Itabidi bora uende kwa mganga ukapate maelezo kama wako hai ama ndo wamekufa. Maanake ndo siwezi kujua mimi. Mimi niliwaona wanaenda ile safari nikawakataza, lakini hawajakataza. Kwa hiyo nitakushauri uende kwa mganga ukapate maelezo, alafu mambo mengine yatafuatia. Kama itakuwa amekufa ndio hivyo utastahimili, kama hawajafa mganga atakusaidia.
Kwa hiyo mganga wewe unamjua sehemu alipo?
Mganga namjua, kuna mganga mmoja kule anaitwa ile jina lake nishajua, lakini uko poa, mganga anaweza kukufanyia vitu fresh. Kwa hiyo nitakusaidia na labda upange siku mwenyewe tu.
Japo kesho basi tutafanya mipango, tutaenda.
Haya sawa. Una japo jero hapo ya juice nini, maana yake jua kali na njaa sasa sijala kitu hapa nafikiria hapo. Yaani saizi nani mafunzo wanafunga nyayo kwa nataka kuachia mziki. Njaa full eh.
Usiwaze.
Kiongozi, una ujio unakuja hapa?
Ndio mimi nashangaa umekuja usiku usiku, sijui sababu nini.
Yaani kiongozi, huko kuna mabalaa, kuna mabalaa. Yaani jana si ndo nimetoka pale, ilikuwa tunaondokeana pale tunakwenda kwa mganga.
Eh, ndio.
Nakuja kupeleka kwa mganga kesho, ni asubuhi. Kupeleka kwa mganga. Nimehaidi. Kwa sababu yaani yule dogo kanijia kwenye ndoto kanikamua, kanikamua. Si nikikupeleka mganga ataniua mimi yule.
Hizo ndoto tu achana nazo.
Mheshimiwa.
Ndoto tu hizo achana nazo, zisikutie pressure sasa. Ndoto tu achana nazo hizo. Wewe kwa mganga twende, wala huyo jini hakufanyi chochote.
Haya sasa tutakwenda saa ngapi kesho?
Kesho asubuhi.
Haya sawa, yaani lakini nikienda nikilala tena nikiona kama majanga amezidi,
Hamna lolote, hamna lolote, anakutisha.
Haya sawa.
Ndio anataka tusifanikishe jambo letu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunafanikisha.
Haya sawa, kwa hiyo baadaye.
Hatujafanya kitu, niacha bana. Ah, sehemu we njoo njoo kashanikamata huyu. Ah, sasa tunakuanga kama mimi sijafanya kitu mimi.
Vipi?
Ah, kashinga nikamata huyu.
Ah, hamna kitu hapa, kichi kidude tu hichi.
Kidude.
Ah, hem twende.
Ah?
Hem twende.
Sema polisi.
Sasa vitu kama vile wewe unaogopa.
Hani Zuchu huyo, Zuchu huyo.
Odi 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 odi. Nasikia chapa ngoma ya Zuchu.
Hani.
Waganga hawa. Ah, tushafika.
Hapa ndo hapa. Ndo hapa ndo hapa ndo hapa. Shida yenu nimeshaijua.
Ah?
Shida yenu nimeshaijua. Nilivyokuangalieni shida yenu nimeshaijua.
Ah. Basi mganga, shida yetu ndio
Nyinyi mnamtafuta ndugu zenu, mnatafuta ndugu zenu. Na ndugu zenu amegeuza misukule ndugu zenu. Tatizo lenu nishalijua zamani. Tatizo lenu nishalijua.
Mganga nuksi. Ashajua muda. Ah, mganga basi tusaidie maana
Na huyo mtu mnaishi naye. Huyo mtu mnaishi naye. Jirani yenu.
Ndio ninakwambia jini kitwana.
Ndio huyo huyo. Subiri nifanye mambo yangu. Ndio huyo huyo. Subiri niangalie kwenye rada zangu. Ndio huyo huyo. Njoo njoo angalieni hapa.
Hey!
Njoo angalieni hapa. Ndio huyo. Lakini nitakusaidieni.
Mganga basi tusaidie maana.
Nitakupeni dawa. Mkifika pale unaenda kumpulizia. Atakuonesheni ndugu yenu. Usiwaze. Dawa nitakupeni. Dawa nitakupeni. Alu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 . Hani! Chapa ngoma ya Zuchu. Hani! Msiogope, msiogope, msiogope. Msiogope. Hii ni dawa ambayo utaweza kupata ndugu zenu. Usiogope.
Mbona mambo haya?
Lakini nyamazeni, lakini ina masharti.
Hebu tupatie masharti ya kiganga.
Hii isionekane na mtu yoyote zaidi yenu nyinyi.
Ah, hilo limfika hilo. Ah, hilo sio na wasiwasi.
Ambao ukifika kwa yule mtu ambao unamtaka kumhusisha kama hivi.
Hata mudi bonge tusimuoneshe.
Hata mudi bonge, hata yoyote. Hey, msifunue mpaka muone yule mtu.
Ah,
Mumtie humu.
Sawa sawa.
Munaweza masharti hayo?
Ah, masharti hayo tushaweza hayo. Hayo tushaweza.
Mukifeli ndugu zenu hamwapati.
Na tupatie hiyo dawa, masharti tuyaweza. Chukua dawa.
Tulieni, msiogope.
Na sawa.
Msiogope. Halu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 . Halulululululululu. Chapa ngoma Zuchu. Chapa ngoma Zuchu. Halulululu.
Ushamaliza? Mwambie kulikuwa nikipambana na yule jini mkubwa wangu yule.
Ah, wewe umekimbia.
Ah, sijakimbia. Ushamua.
Ndio.
Kanitoa jasho. Hebu kwa ndugu zako kwanza. Koleza jiko.
Pole sana mdogo wangu kwa aliyokukuta. Hem, nieleze sababu ya hichi kitu kutokea ilikuwaje?
Ile ilikuwa ni hivi.
Pole sana mdogo wangu. Vipi sasa hivi unajisikiaje?
Sasa najisikia mchangamfu kidogo, lakini kuna viungo baadhi havijakaa sawa.
Pole sana. Basi subiri mimi nikaandae chakula kwanza, alafu tutakuja kuongea.
Sawa.
Hapa si kuna kijana anaitwa Mahamud.
Kijana nao anaitwa Mahmud ndio.
Anaitwa Mahamud. Una siku ngapi hujamuona?
Ah, hata simshughulikia, nafika hata wiki sijamuona mwanangu. Sijui hata yuko wapi.
Unaona sasa? Unaona sasa? Hapo ndo wazee tunapofeli hapo. Yaani wewe una mtoto wako lakini humshughulikii una
Tatizo mtoto wenyewe mkorofi.
Kwa hiyo kisa chote kilichonitokea bado hujapata taarifa yake.
Sijui kitu, hata mama yake hajaniambia kitu.
Da. Basi pole sana kwa sababu ila yani jambo nimekuja kukuambia jambo jema ila sio jema sana kwa sababu mtoto wako ndani ya hizi wiki zilizopita hizi, kwani ulimuona kuja kwako?
Ah, mimi sijamuona kwa sababu simshughulikia ni short. Mimi nikitoka nimeenda kazini nikirudi usiku, sijui hata
Basi mtoto wako alikuwa ni ndondocha.
ndondocha.
Ndondocha. Ndio sababu kuna jamaa alikwenda akanichezea mchawi, jamaa anaitwa Jini Kitwana, akaenda akanichezea yalowakuta.
Shamsikia wewe, shamsikia wewe, shamsikia wewe.
Ushawahi kumsikia? Kwa ndio hivyo akankuta, lakini tumekwenda kuokoa na niko nayo mtoto wako na nimemleta hapa.
Ah, hapo ndo mmekosea, mngemwacha. Sababu mtoto mkorofi sana, mngemwacha tu akike japo mwezi mmoja na nusu ndipo arudi nyumbani.
Maanisha mtoto nunda kweli mpaka wazee wake saa.
Ancho we, hey, ungekuwa na mtoto ushachoka. Hasikii huyo.
Hem, ngoja muite kidogo. We Mahamudi?
Kwa yupo.
Yupo, nimekuja naye. Mahamudi.
Madharau zake hizo. Hata kuitikia yenyewe mtoto huyo. Chiki chake kilikuwa huogi, katoka magamba. Ah. Hichi kitoto hichi.
Mbona hujamsalimia mzee kwanza?
Sitaki salamu yako. Ah.
Mzee sikiliza. Mimi nimekuja hapa kwanza kwa ajili ya kumwombea msamaha kwa sababu siku zote mtu nzuri hasa yule anayekosea alafu akaomba msamaha. Kwa hiyo nimekuja kumwombea msamaha na akasema, yani kanambia kuanzia sasa atakaa na wewe kutokana na kwanza nifunge. Unajua kazi ya msukule, unajua mimi misukule walikuwa wanakula nini?
Najua si ananisha mimunga tu michafu michafu tu.
Ndio, ndio.
Lakini kilivyokuwa kitoka magamba tu sasa hivi.
Kwa hiyo sasa hizi nimekuja kumwombea msamaha na atarudi fresh tu. Kwa hiyo naomba umsamehe.
Hemka chini, mzamu gani unaongea na watu wakubwa hapo nasimama simama.
Kwa hiyo vipi, ushamsamehe si ndio?
Mimi nishamsamehe lakini mambo yake asirejee. Akirejea tena tapelekwa zaidi ya msukule.
Hawezi kurejea. Hawezi kurejea. Kwa hiyo ndio hivyo, ishi na mzee hapo. Na wale wenzako vipi? Wale wanakuao ama ndo wa mitaani tu?
Wanapo kwao.
Wanako? Sawa, kwa hiyo kiongozi ndio hivyo. Mimi wacha niende home nikanywe, maana natoka huko fuli msiba. Kwa hiyo wacha niende home.
Sawa bwana, we nyanyuka ndani kaoge mbio. Chukua mfuko mzima wa sabuni.
Sasa wewe unarudi.
Nikate baba hiyo.
Msalimie mzee huyo.
Lululululu. Halulululululu.
Sikati.
Asante sana.
Suluhisha na hela huyo.
आसमां को ज़मीं ये।